Ya, inaendelea kuungua. So guys, acha hii kitu iungue mpaka mwisho tuone itakuwaje. Guy, what? Ray. Bado fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale YouTube. Najua isingekuwa ni nyenye pale bana we, hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Hey, mkoaje manzee? Kama mko fiti manzee, make sure mmecomment manzee. Mzidi kutuombea bana. Hizi vitu manzee zimekuwa mingi na maombi tu ndio best manzee. Kuna wale wananiambia tu, oh, sijui nikifanya hii si sign manzee. Hii tu ni style tu nimeamua tu nipige nayo picha, si sign ati mimi niko Illuminati ama nini manzee.
Ngoja bro, umeingia Illuminati wewe na Fei?
Eh bana. Ah, zi, unajua kuna msemo mwenye niliona akiwa amenitext, nilipost picha nilikuwa nimefanya hivi, unaona? So nikaona wase wananiambia hiyo ni sign ya Illuminati. Lakini
Eh, hadi mimi najua hiyo ni sign ya Illuminati bro. To be honest, kama umejoin huko tujue umejoin huko bro.
bro, zizi. Ah, haiwezi.
Eh?
Mimi Illuminati nikufe, acha nijinyonge.
Sasa uko fiti?
Ah, niko fiti. Nashukuru Mungu manze.
Uko sure kabisa, uko sawa kabisa?
Buda, si uniangalie. Can dance. I'm good oh. Ama mnaonaje?
Unaweza tuelezea before tuendelee tuanze kufanya kile kitu ambacho kimetuleta hapa. Utuelezee ulifeel aje ile siku ambayo ulianguka chini ukakuwa kama wazimu nini nini?
Bro, hiyo kitu siwezi eleza azini. Juu mimi azini sikujielewa. Unajua mtu akikosa kujielewa, huwezi jua nini imehappen, unajua?
Anyway guys, thank you for tuning in. This is Brighton Thee PL and ensure you subscribe tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, tuko hapa hivi. Niko na kakangu anajulikana kama Repipola, hajasema jina lake, kuna YouTube channel. Fikeni pale msubscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Yeye ni mtu wangu wa mkono siku hizi, anajiita mtu wa mkono.
Mimi ni mtu wa mguu. Mimi ni mtu wa mguu.
So guys, niko na Debra. Kwani unalia?
Mm.
Bamuka kidogo. Umetoka hey, director sijui kama unaweza ona Debra amepigwa vumbi, sijui ametokea wapi. Debra, are you okay my dear sister?
Bro, sijui demu ataisaidika aje manze.
Hata unajua siko sawa, unaniuliza swali gani? Unajua siko sawa.
Njoo, njoo. Njoo simame hapa.
Unajua siko sawa.
Samahani sana. Hii ni barua unachukua wapi?
Hii ni kitu nachukua kwa nini? Ah, hiyo si unajua mtoto wangu amesema amekufa, so na kuna venye.
Children's office.
Mm. Mm.
So ladies and gentlemen, tulikuwa tumepanga na Debra ya kwamba tunafaa kuseek a very serious legal process and legal advices because hili jambo ambalo tunaendelea kutekeleza hapa limekuwa jambo ambalo halieleweki. Jamani wapenzi watazamaji, mkiangalia ile filamu ya jana mliona vile askari mwenyewe alitimua mbio si?
Hey, hey. Hey. Hata wewe unasema askari wewe ulijiona kweli bro?
Hey? I wish guys, kuna wale ambao wanasema how can this happen? Tafadhali namba yangu iko hapo kwa screen, sometimes inakosa kuwekwa lakini iko kwa about ya YouTube. Jamani, kama uamini kitu, siku moja nitembelee, tujaribu kuinvite huyo mtu. Tukimuinvite wewe utajionea hiyo kitu live and direct, ndiposa uamini mambo yanaendangaje pale nje ya vitu. Debra, mambo vipi?
Mambo yuko poa, like unajua mimi sahii unaongea na mtu mwenye amefiwa, like unaona. Eh, hata sijui niamini, ninataka tu kuona mwili ya mtoto wangu ndo niamini. Though hata sijui, sijielewi, hata sijui Brighton nasema nini mimi mwenyewe. But leo si alisema nimekuja na hii, alisema ati hii panti iko kubwa kushinda mtoto wangu.
Wait, before that, ladies and gentlemen, maybe ni wa brief kidogo. Churchill has been tracked. Churchill is not in Kenya. Jana alikuwa Uganda. Leo asubuhi nimepigia afisa akaniambia ako Mombasa. So guys, I'm trying to suspect. I'm doubting. Kuna uwezekano kwamba mtoto wa Debra hajaaga dunia. Ni huyu jamaa amemteka nyara, yani amemkidnap ama inakuwaje? Unajua kuna vile ambavyo wanajaribu kufanya fanya hivi mambo, yani wana complicate story. Mimi mwenyewe sijaielewa.
Lakini unajua mimi
Lakini mimi nashuku mtoto wa huyu ako hai. Wewe unashuku kivipi bro? Juu Churchill anitext jana na namba fulani akaniambia ni Churchill.
Mimi unajua di.
Akaniambia kama mnataka niwaambie maneno ambayo mnataka, you have to give me 150,000. Ndio nikajiuliza ni njama ya kukoni mtu ama
Ya msee bado tunataka tu kutukoni. Anataka tu Bro, mambo ya Churchill hadi mimi nashinda kumuelewa. Juu Churchill mwenyewe haonekani. Nasikia kesho ako Kenya, kesho kutwa yuko Kenya. Yaani like ni msee mwenye saa yako na pesa zake.
Ni sasa ni ile hela ya huyo anatumia.
Ndio hiyo sasa, si ndio hiyo biashara hata maybe unapata maybe ashauza.
Like mimi kitu nauliza nilikuwa na ubaya gani kukuja Kenya nikitaka nifanywe loyalty test nione kama ako mloyal kwangu. Alafu kwa hii yote si pesa, si nyumba, si nini, mimi hata mtoto sahii naambiwa amekufa. Yaani sijielewi Brighton.
Wow. Anyway guys,
Sijielewi.
jana wakati tulikuwa session, kuna pasta mmoja alikuja akatufanyia maombi pale. Nilikuwa na Ray na nilikuwa na Debra, kutuambia kwamba kile kitu ambacho labda huyu dem ama Debra ako nacho na hakibelong kwake ni inaenda kwa yule dem mwingine, aiteketeze. Mi nikaona ni kwamba inaweza kuwa ni jambo freshi, manake unajua huyu alitoa yule mwanadada panti kwa jina la, alikuwa anaitwaje?
Faith.
Alikuwa anaitwa Faith. Akamtoa panti. Nimesikia panti kuna vile ambavyo Faith alienda akafanya hizo vitu, so kuna kaujanja kakubwa tu hapo ndani.
Yaani nakwambia hata Brighton hii kidole yangu inaendelea kufura.
So yeah.
Baadaye hii kidole imekuwa kubwa.
Huh?
Yaani mi hata sijui nilikosea Fei nini.
Hebu nione.
Ni kidole hata iko na uchungu.
Hebu nione difference.
Unaona?
Hey, kidole by the way imefura. Huh?
Nasikia uchungu.
So guys, I think we have to take this thing seriously ndipo tuokolee udem.
Na sasa juu nauliza Fei nini ako na machungu na mimi mpaka niulie mtoto wangu.
Baadaye unajua Brighton,
Na Churchill atakuwa on the right. Mimi hata sijui yake.
Shika hii.
nilikuwa nimeongea na pastor asubuhi, akaniambia atakuja lakini alinifail.
Hebu toa hiyo panti. Toa hiyo panti.
Mi panti si alikuwa anasema ni ya 300.
So hii ndio imekuleta shida.
Debra alikuwa ameniambia kwamba pia alikuwa na plan ya kwenda kwa uganga kufanyia hii panti mavituko tu. Nikamwambia ya kwamba jamani, wewe kama unamwamini Mwenyezi Mungu usije ukafanya hivyo.
Hakuna haja ujanja huu.
Ladies and gentlemen, vile ambavyo umetazama hapo, nimepea Ray Paul kiberiti. Tunataka kuteketeza hii kitu, nataka kuiteketeza ndo tujue mambo yanakuwaje pale, vile ambavyo tulikuwa tumeambiwa na pastor. So tutafanya hivi. Ray, wewe ndio utaichoma.
Hey. Brighton, si ati tunacheka juu ya furaha bro. Mimi kuchoma kitu ya uchawi bro. Mimi hadi saa hii hata kama niliombea na huyo pastor mwenye alituombea jana tukiwa si wote, maybe angekuja achome mwenyewe. Lakini mimi hapana bro.
Bro, choma hii kitu.
Bro, si ati ni kuogopa. Unajua mimi, unajua Fei ashainifanyia kitendo bro.
Uko na
Na mimi niko na ile uoga ya ile kitu nilifanyiwa, sasa hii tena nichome hii kitu.
Wacha kuwa na woga, wewe ni mwanaume bro. Ukitembea na mimi unafaa kuwa strong eh?
Bro, okay, kuwa strong, mimi ni strong ndio maana nimekuja hapa hata leo.
Mtu ogopi.
Ndio maana niko strong nimekuja hapa.
Sasa unataka kutoroka?
Si ati kutoroka hii kitu bana.
Hebu angalieni anaongea kurudi nyuma huyu jamaa.
Hey. Zi bana mimi bro,
Hebu kuja uchome bro. Wewe utachoma, kuja tu. Acha kuogopa bro. Kuja uchome.
mimi nichome juu ya nini?
Like nataka tuchome hii kitu bro.
Mimi najua ni nini unatry kumaanisha.
Si pastor alisema tuchome shi.
Alisema tuchome yes, na akatuombea.
Lakini si ulikuwa jana akatuambia hakuna kitu naweza tuwapenia?
Alisema hakuna kitu inaweza tuwapenia.
Ehe, akasema tuchome one of us.
Lakini bro, hii ni uchawi bro.
So unaogopa hata
Hii ni uchawi. Wewe unakumbuka last mimi ndio nilifanywa for example na mimi.
sasa baada ya maombi unaogopa kaka?
Bro,
Jamani.
Unajua unanifanya nicheke na nahuzunika.
Sasa wewe choma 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 Debra.
Ah, shika uchome Brighton. Brighton mimi si ati naogopa kuburn this thing.
What do you mean guys? Like you don't want to burn this thing?
We shika uchome. Nikwambia sahii niko na mambo mingi yanani ona sahii mimi nimepoteza mtoto, niko na mambo mingi kwa kichwa aki Brighton.
mimi kwanza hata pastor aliniambia mimi nikae kando kidogo juu huyu ndio ako na issue kubwa.
Shika wewe ndio hii.
Nakumbuka pastor akiomba huyu ndio alikuwa anaonewa.
Jamani, mbona nyinyi mko na imani kidogo?
Brighton
Ladies and gentlemen, this is Brighton. I trust in God and I believe in God. So ladies and gentlemen, nataka tuchome hii kitu. Manake hao wameogopa.
si ati Brighton naogopa.
Lakini since I believe in God, I have faith. Ray, utachoma hii kitu kwa mara ya mwisho labda nikuulize.
Brighton, usiseme ati una believe in God, hadi sisi tuna believe in God.
Okay, you believe in God.
Unaona? Yeah.
All right?
Lakini hii ni uchawi. God, Mungu anasaidia mtu anajisaidia. Mimi hapa nitakuwa najiingiza kwa moto nikiona bro.
Brighton nishapoteza mtoto wangu.
Sawa, I understand Debra. Just take heart.
Nimefura ndio hizi.
Everything will be okay. Utachoma.
Hebu shika hivi. Pastor hata alisema ndo uchome.
Wewe hutaki kuchoma.
Pastor hata alisema ndo uchome.
We.
Nilete panti uchome. Si nilikuwa like wa pastor alisema like I hand whatever niko nayo yake.
Alright. Anyway, sina issue.
Acha mimi nikushikie simu juu mimi simu najua haiwezi niletea madhara. Mimi kwa wangu nakosa kulala juu ya mwanamke.
Acha tuombe basi ndo tufanye hivyo, sawa? Baba aliye juu mbinguni, tunakuja kwa wakati huu ninapoenda kuteketeza hiki chombo cha shetani. Baba, naomba uniongoze katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Debra, hujasema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Praise God.
Hallelujah. Ni amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Wewe unaenda kichachi ndio maana hata vitu zingine zinakupata.
Debra, you okay?
I'm not okay. I'm not okay. Mbona mnielewi?
So guys, I think you can see this by your...
When
Hii ni kitu ambayo tunataka kuiteketeza sasa hivi. Ndo tujue mambo yatakuwaje.
acha mimi nishughulike niende nipeleke hizi vitu. Kama nataka niende.
Bado uko na courage manze. Uko na courage lakini hata wewe siku moja utapata ukijinyonga kwa nyumba.
We, bro, I believe in God.
Hai.
Wacha kuongea upuzi.
Hata mimi na believe in God.
Hebu toka kwa kamera, nipe hii.
Ndio hii.
Toka, toka bro.
Ndio hii mimi nimetoka.
Sawa, toka. Nijinyonge kwa nyumba wewe bana. Tuongee hivyo tena.
Oh, juu mwanamke ni nani? Na si ati nakwambia kwa ubaya. At least leo ungeniweka tu mimi nyuma ya kamera.
So guys, acha iteketee. Tuone itakuwaje. Yeah. Iteketee mpaka iishe. Director, songa nyuma, simu isishike moto. Nataka iteketee moja kwa moja. Tuone mambo yatakuwa vipi pale.
Brighton, mnaona kitu mnachoma kweli?
Ya, inaendelea kuungua. So guys, acha hii kitu iungue mpaka mwisho. Tuone itakuwaje. Guy, what? Ray! Udem.
Utachoma tu. Guy, Brighton, si kitu ndio ulikuwa unasema unachoma hapa saa hii?
Hebu mtoe karibu na moto. What? What? Mshike mkono.
Brighton, ulikuwa unasema hii kitu unachoma hapa saa hii.
Mshike mkono.
Ndio hii kwa kichwa hata mimi sijui mbona.
Imekuwaje kwa kichwa yake? Eh?
Hii kitu saa hii ndio ulikuwa unasema zamsaidia aje?
Ah, yeye yule ni mzito.
Tumkalishe hapa.
Wow. How come?
Nilikwambia. I told you. Ndio hii umesema unachoma, ndio hii iko huku.
How come? Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth. Hapa hajaumia.
Brighton, hata naogopa kusimama.
Ha, acha kuogopa bro. Hebu mshike tu hivyo. Mshike bro. Mshike. Tumbebe.
Wewe je, hata mimi naweza toka kwa hiyo kitu inikujie mimi bana.
Tumbebe. Ah, bro maze.
Hai.
Wewe ni mwanaume. Hebu mshikie simu vizuri tafadhali.
Brighton ni wanaume kwa kitu kama hii bro.
Hebu leta. Acha kuwa na imani kidogo.
Ah, si imani kidogo manze.
Acha kuwa na imani kidogo bro. Ndio maana uko hapo, nisaidie. Tafadhali bro. Tubebe udemu. Aisee ni mzito. Hebu msimamishe. Msimamishe, msimamishe. Debra. Debra uko sawa? Debra, in Jesus name. Debra. Hebu kaa hapa. Kaa hapa pole pole.
Brighton, hii kitu imekuja aje hapa?
Na hii kitu inaungua. Si ni panti tumeweka hapo ikaungua vizuri, honestly.
Sasa hii mwenyewe unaangalia hata pandinia imedisappear, hakuna kitu. Brighton, hey. Mimi hadi kama nikuona vitu kama hizi bro, mimi naogopa. Like see, hadi kama niko hapa naogopa.
Debra.
Debra. Debra.
Shit.
Sema ndio ume nini?
Haya. Ni mtu akakuwa poa. Debra. Ni unashtuka.
Ni mtu akakuwa poa.
Eh?
Ndio hii iko hapa.
Eh? Debra. Uko sawa? Tulia. Hebu kaa kwanza. Kaa. Haya, guys. Akio dem. Wow. Pole Debra. Wa.
Brighton, hapa sasa utasaidia aje?
Itabidi tu umepigia pastor simu, hata kama alikwambia leo ata make kufika huku, akuje tu mwenyewe.
Umeumia? Hebu kaa kidogo. Kaa hapa. Kaa tu. Hii ni simu yako. I hope haijapasuka oye. Hebu weka hii simu kwa mfuko. Debra. Debra. Uko sawa? Eh? Una feel aje? Eh? Jesus Christ of Nazareth. Debra.